Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili 2025, ilikuwa majira ya saa 1:30 za usiku, maeneo ya kijiji na kata ya Burige, tarafa na wilaya ya kipolisi Msalala. Hii wilaya ya kipolisi Msalala maana yake iko ndani ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Mwanamke ambaye ametambulika kwa jina la Rahel Matayo mwenye umri wa miaka 19, Msukuma na ni mkazi wa Burige, aligundua kuibiwa kwa mtoto wake mchanga aliyemzaa mtoto wa siku moja na mwanamke ambaye mpaka sasa hivi jeshi la polisi tunamshikilia, anaitwa Sai Charles mwenye umri wa miaka 38. Huyu ni Msukuma na ni mkazi wa Mwakitolyo. Kwamba wakati mama huyu wa mtoto aliyejifungua akiwa pale hospitali zahanati ya Ngaya iliyoko wilaya ya kipolisi Msalala, alijitokeza huyu mtuhumiwa ambaye tumemtambua kwa jina la Sai, akajitokeza kufanya urafiki wa kumhudumia yule mzazi na kwamba anamfahamu, na mwanamke yule ambaye huyu binti aliyejifungua aliruhusiwa kurudi nyumbani, na huyu mtuhumiwa akatoa ushirikiano mzuri wa kumbeba mtoto na kuenda naye nyumbani. Walipofika kule nyumbani, wakati mzazi amekwenda kuoga, anarudi anakuta mtoto hayupo. Kwa hiyo jeshi la polisi kupitia wananchi, nipende kuwashukuru sana vijana wetu wa bodaboda, mahali ambapo huyu mtuhumiwa alikwenda kupanda bodaboda na katoto kachanga ka siku moja, waliweza kutambua ni bodaboda gani ambaye amembeba. Ndipo wenzio walitoa ushirikiano wa kutupa namba za simu na tuliweza kufuatilia, na huyu mtuhumiwa amekamatiwa Mwakitolyo. Ninavyoongea mtuhumiwa yuko mbaroni na katoto kale kamerudishwa kwa mama yake mzazi. Lakini chanzo tumechunguza kwa haraka. Huyu mtuhumiwa anasema kuwa yeye ana watoto wengine wakubwa ambao amezaa, lakini katika umri wake huu alikuwa anahitaji apate katoto ka kucheza nako kakwake, lakini Mungu hakumjalia kupata ujauzito. Wito wangu niseme, binti huyu ana miaka 38. Wizi wa mtoto ni kosa la jinai. Huyu ni mtuhumiwa kama mtuhumiwa mwingine. Wizi wa mtoto ni capital, ni kosa kubwa. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tutaendelea, tutapeleleza na tutapeleka ofisi za mashtaka ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini ni wasihi mabinti wadada kwenda kuiba mtoto wa mwenzio si sawa sawa katika jamii. Hebu tuenende katika maadili ya Kitanzania. Huo ndio wito wangu.